Bwana Yesu asifiwe. Sikia tuimbe worship moja. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana. Can we sing that in other voice?
Niambie utakalo
Shababa.
Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Kushinda jaribu,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu ya kushinda majaribu. Shalabababababa.
nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Niambie
Utakalo Bwana,
nipe nguvu.
ya kushinda
Shababababababa.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Asante Yesu. Baba, ninakushukuru. Asante asubuhi ya leo kwa kutufanya sauti yako. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufanya sauti yako. Sisi ni sauti yako. Tunaposimama hapa tunawakilisha wewe. Sauti yetu ni sauti yako. Tunakushukuru Bwana, maana tuko hapa bure, lakini tuko hapa maana kuna assignment Mungu umetupa tuaccomplish. Bwana, ninaomba Jehova, ninaomba Yesu, nena nasi siku ya leo. Mwezi huu ni mwezi ambao Mungu umeachilia mambo makuu katika anga kwa ajili ya hii nyumba. Baba, ninaamini ya kwamba tunaelekea katika upeo mwingine, tunaelekea katika daraja ingine, tunaelekea katika hali ambao maisha ya kung'ang'ana iko tena, maisha ya upweke hayataonekana tena, maisha ambayo ya kujuta tunaiondokea katika jina la Yesu. Bwana, tusaidie tukamilishe vizuri kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Nataka tuende katika Biblia zetu, Luka 19. Luka 19. God bless you so much. Praise and worship. Hallelujah. Luka 19:37. Biblia inasema alivyofika hata Alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia nyinyi Wafarisayo, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Asante Yesu kwa neno lako. Tunaweza kuketi. Nataka kunena kwa dakika 10. Ujumbe wangu ni mfupi sana, dakika 10, 15.
Ya kwamba wewe hauzuiliki, ya kwamba wewe hauzuiliki. Nasema ya kwamba wewe hauzuiliki. Nasema nataka kunena na mtu nikwambie ya kwamba wewe hauzuiliki. Nasema wewe hauzuiliki. Wewe si wa kuzuiwa. Sisi si watu wa kuzuiwa. Hatuzuiliki. Nimekuja kukuambia sisi si wa kuzuiwa. Hatuzuiliki katika jina la Yesu. Wewe si wa kuzuilika. Wewe hauzuiliki. Hakuna anayeweza kukuzuia. Kwenda mahali unaenda hakuna wa kupinga. Sisi hatuzuiliki. Safari tumeanza, tutaenda na tutakamilisha vyema, maana hatuzuiliki. Geukia mwenzako mwambie sisi si wa kuzuiwa. Nasema ngeukia mwenzako mwambie Bwana hatuzuiliki sisi. Hatuzuiliki. Anisaidie kuhubiri, hatuzuiliki. Sema mimi sisuiliki. Mimi Anthony sisuiliki. Nasema mimi Anthony sisuiliki. Wamekuzoea sana, wametuzoea sana, wamekuzoea sana. Tumekuja kuwaambia ya kwamba sisi hatuzuiliki. Tumekuja tunene na mtu nimwambie ya kwamba mahali ninaenda hakuna chochote kinaweza kunizuia sasa. Hakuna chochote kitanizuia mbele, maana nimekataa kuwa kimbao. Maana tumekataa kuwa kimbao cha ibilisi. Tumekataa kuwa kimbao cha shetani. Tumekataa kuwa kimbao cha shetani. Hatuzuiliki. Nasema hatuzuiliki. Twasema hatuzuiliki tena. Nasema hatuzuiliki. Kama unanisikia useme amen. Haleluya. Nimekuja kukwambia wewe si wa kuzuiwa. Kataa kuzuiwa. Kataa kuzuiwa. Ni nani huyo anayekutisha? Ni nani anayetutisha? Ni nani anayekutisha? Kama ni mganga, mwambie mimi sisuiliki. Kama ni mchawi, paa katika anga umwambie sisi hatuzuiliki. Nimekuja kukwambia utazuiwa.
Nimekuja kukwambia hautazuiliwa tena. Nimekuja kunena na mtu ya kwamba hautazuiliwa tena. Ni kweli walipanga mambo, ni kweli wamekutabiria mambo, ni kweli wamekutambilia kuanguka kwako, ni kweli wamekutambulia kuanguka kwako, lakini asubuhi ya leo ninanena na mtu nikwambie, sisi si wa kuzuiliwa tena, sisi hatuzuiliwi tena. Kama ni upenyo tutapenya, kama ni kwenda juu tutaenda, kama ni kubarikiwa tutabarikiwa, kama ni kuinuliwa tutainuliwa, kama ni mkono wa Bwana kuwa nasi, oh, tayari uko nasi mkono wa Bwana, maana sisi si wa kuzuiliwa. Anasema sisi si wa kuzuiliwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kupingwa, hatuwezi kuzuiliwa. Wametuzuia kwa muda mwingi, wamekuzoea kwa muda mwingi, wamenena mambo ya kushindwa kwa muda mwingi, wamekutangazia wewe ni wa mwisho, wamenena mambo wakasema kama ni fulani tunajua sehemu yake ni mwisho. Lakini kuna habari njema, kuna habari njema asubuhi ya leo. Mtu anisikie, kuna habari njema. Nasema mtu anisikie, kuna habari njema ya kwamba sisi si wa kuzuiliwa, sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Nataka hiyo ingie, sisi hatuzuiliki. Nataka hiyo ingie, sisi hatuzuiliki. Nataka mtu aseme sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Wajua hiyo neno kuingia inahitaji upasa. Nasema sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Lazima iingie kwa mtu ndani ya kwamba sisi hatuzuiliki. Nasema lazima iingie ndani, ile ingie ndani ya moyo wa mtu ya kwamba sisi hatuzuiliki. Hiyo haiwezekani. Hatuzuiliki. Hatuzuiliki. Nasema hatuzuiliki. Haleluya. Wamekupangia mambo, wamekupangia kila siku, kila mwezi wanaenda wanapika ramli. Kila mwezi kazi yao ni kuweka matandiko, wanaenda wanalazwa katika matandiko kwa ajili ya maisha yako wahangaike, kwa ajili ya maisha yako uwe mtu useless, kwa ajili ya maisha yako uwe haufai, ukae maisha ambayo sio yako. Nasema ukae maisha ambayo sio yako. Kuanzia leo tutaishi maisha yetu. Nasema tutaishi maisha yetu. Nasema utaishi maisha yako. Nasema utaishi maisha yako. Mtu nitasema unaishi maisha yako. Hatutaishi maisha kopi. Hatutaishi maisha ya kopi. Tunakataa kuishi kopi. Kopi life tunakataa. Ishi maisha yako. Na ni lazima ukatae. Kama unataka kuishi maisha yako, lazima ukatae. Kuna vitu lazima ukatae. Haleluya. Kuna vitu lazima ukatae. Kuna mambo sema hii si yangu. Hiyo si sehemu yangu. Hii si sehemu yangu. Lazima ukatae. Haleluya. Mahali tumesoma. Mahali tumesoma. Sani some 37. Labakatu saliaba. Sepakalaba. Hatuzuiliki.
Hata alipokuwa amekaribia,
Hatuzuiliki. Haleluya. Tunaongea kuhusu mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Akafika. Akafika akaenda eneo. Hebu soma.
hata alipokuwa amekaribia
Hata alipokuwa anakaribia
mteremko ya mlima wa Mizeituni,
mteremko wa mlima wa Mzeituni,
kundi zima la wanafunzi wake,
kundi zima ya wanafunzi wake, kundi nzima ya wanafunzi wake wakaanza kufurahi.
kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na
Kundi zima ya wanafunzi, sisi tu wanafunzi, anasema wakaanza kufurahi. Wakaanza kufurahi kwa nini? Kwa ajili ya Mwokozi. Wamemwona Mwokozi. Utakapoona Mwokozi katika maisha yako utafurahi, maana Mwokozi Kuja kila chochote kiliokuwa kimezimwa, chochote kiliokuwa kinakuhangaisha kinaondoka. Walipomwona Mwokozi wakasema, wakapika shangwe na vigelegele, wakaanza kusherekea. Huu ni wakati wa kusherekea, si wakati wa kulia, si wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kumshukuru Bwana, ni wakati wa kumshukuru mzee wa siku nyingi, kumwambia na kushukuru maana uko nami Bwana, uko nami. Unamwambia niko na wewe Bwana, ninashukuru maana niko na wewe. Haleluya. Twende
Na kumsifu Mungu kwa sauti kuu.
na kumsifu Bwana. Haleluya. Kuna wakati unafika, tunaelezewa na mtumishi wa Mungu ya kwamba hali zinapofika, unapovikishwa na hali, mambo yanapokuvikisha mwisho. Ziite kama mkutano, ziite mkutano, ingia mahali nokanyange vizuri, uanze uweke style ya sifa, style ya sifa, sifa. Ukianza kumsifu Mungu katika hali ulio, tukianza kumsifu Mungu katika hali tulio, Mungu anafurahishwa na anaketi katikati ya sifa za watu wake. Anaketi katikati ya sifa za watakatifu wake.
Na kumsifu Mungu kwa sauti kuu
Na kumsifu Mungu na sauti kuu
kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
kwa ajili ya matendo yote. Kuna matendo walitendewa, kuna mambo walifanyiwa, kuna makuu walitendewa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa matendo yote waliotendewa, kuna mambo walitendewa, na hayo mambo yalikuwa ni Mungu alitenda, si mwanadamu. Wanasema wakaangalia, wakamwona, wakasema kwa matendo aliyotutendea tunasifu, tunaenda kukusifu, tunakusifu. Wakaanza kuleta sifa. Ni nini umetendewa? Ni matendo gani umetendewa na huyu Mungu ambao huwezi kumsifu, ambao huwezi kusema makuu yake, ambao huwezi kutangaza makuu yake? Kila siku ni kulalamika, kila siku ni kuomboleza, kila siku geuza, anza kumsifu. Geuza, anza kumsifu. Kuna mambo alikuvitisha, kuna miaka ulikuwa uwezi na akakuvukisha, kuna hali alikuvukisha ulikuwa uende, akakutoa katika hali hiyo. Una sababu ya kushukuru, una sababu ya kusema Bwana asante. Hii mambo niko, hii hali niko, kuna wakati ulinivukisha, hata hii nitavuka, ile nitavuka, hii nitavuka. Ulinivukisha kwa hii, hata hii itavuka. Wakaanza kusifu Mungu na kusema asante Bwana, ulinivukisha kwa mambo makubwa, hata haya utanivukisha, hata haya, hata haya. Kuzuiliki, nakataa kuzuilika, nakataa kuzuilika. Mimi si wa kuzuiwa tena, nakataa katika jina la Yesu. Soma.
Wakasema, ndiye mbarikiwa
Ndiye mbarikiwa huyu mfalme.
mfalme ajaye.
Ayayayaya, wanasifu sifa wakisema huyu ndiye mfalme ajaye. Ayayaya, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme ajaye, huyu ni mfalme. Wakaangalia wakaona Yesu. Unapomwangalia usiangalie shida zako. Ukiangalia Yesu usiangalie shida zako, angalia Yesu. Ukimwangalia Yesu shida zako zitayeyuka. Nasema ukimwangalia Yesu sifa zitageuza. Utaanza kuona mambo yakiyeyuka yenyewe. Ukiingia katika utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ukikolea.
Maisha yako utaanza kuona mambo yakibadilika moja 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 na ingine, maana mahali uliko utakatifu wa Bwana ndio uko, na Mungu ni mtakatifu. Kataa kuzuiwa, kataa, kataa. Watu wakainuka, watu walipoona ya kwamba hawa watu wamekuwa na malengo, hawa watu wamepata lengo, hawa watu wameelewa, wameelewa ni nini wanaolenga, wanaelewa ni nini. Angalia, watu wakainuka. Tuendelee.
Mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
Yes. Yes. Labakata.
Baadhi ya Mafarisayo
Basi baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano, nimekuja kukwambia, wakati uko katika utukufu wa Bwana, wakati uko katika presence ya Mungu, hata shetani anakujanga.
waliokuwa katika mkutano
Shetani pia anakujanga. Nasema shetani pia anakujanga. Yesu yuko, mfalme amekuja, lakini pia shetani akashuka kwa Mafarisayo. Shetani akashuka kwa Mafarisayo. Shetani akashuka kwa Mafarisayo. Nasema nini?
wakamwambia,
Mafarisayo wakamwambia Yesu, Mwalimu, Mwalimu, uwakanye.
Mwalimu, Mwalimu, uwakanye, uwakanye wanafunzi wako.
Ngoja ngoja, ati shetani anasema ukanywe. Hey. Shetani anasema ukanywe kwa ajili umesema hauzuiliwi. Anasema mkanye huyu, mkanye huyu, huyu ni wa kwetu, mkanye huyu, si wa baraka, mkanye. Wanaambia Yesu, wakanye hawa watu wanyamaze. Wakanye wanyamaze. Nani anaye ukanywe usiongee mambo ya Mungu, ukanywe usiongee kuhusu Mungu. Akasema wakanye hao wanyamaze. Hatutanyamaza. Nasema hatutanyamaza. Nasema tunyamazi. Nasema tunyamazi. Sema sinyamazi. Wakati wa kunyamaza umeisha. Nasema wakati wa kunyamaza umeisha. Mtu anisaidie, wakati wa kunyamaza umeisha. Wakati wa kunyamaza umeisha. Wakati wa kuwekwa kidole katika pua umeisha. Wakati wa kutiwa kidole kwa pua umeisha. Wakati wa kutiwa kidole kwa macho umeisha. Ni nani huyu anayekutia kidole kwa pua? Ni wakati wa kumnyamazisha. Wakati wa kumnyamazisha. Nasema ni wakati wa kumnyamazisha. Nasema mtu ainuka mnyamazishe. Huu ni wakati mzuri wa kunyamazisha. Yesu anasema nini?
Akajibu
Yesu akajibu. Yesu akajibu hao.
akasema, nawaambia, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa,
Akasema, nawaambia, nawaambia nyinyi Mafarisayo, nawaambia nyinyi wachawi, nawaambia nyinyi waganga, nawaambia nyinyi munayesima ndoto zetu, nawaambia nyinyi mumetumwa kutuhangaisha, nawaambia nyinyi mliotumwa kinyume nasi. Amwambia nini?
wakinyamaza hawa,
Hawa wakinyamaza, mawe yatapika kelele.
mawe yatapiga kelele.
Inamaanisha nini? Inamaanisha hawa mkiwanyamazisha, hawa mkiwanyamazisha, nina uwezo wa kuinua jeshi ingine, nina uwezo wa kuinua mawe iwe watu. Hawa wakinyamaza, mawe yatainuka. Ninakataa mawe yainuke nikiwa niko hai. Ninakataa mawe kuinuka nikiwa hai. Ninakataa mawe kuinuka nikiwa na pumzi ya Bwana. Mungu ataingiza pumzi kwa mawe namna gani na bado niko? Mungu ataweka pumzi kwa mawe namna gani na bado ninapumua? Kataa. Nasema kataa. Nasema kataa. Niko hapa Kukusaidia ukatae.
Amen.
Kataa, haiwezekani. Nasema haiwezekani.
Amen.
Tutarudi hapo baadaye. Nataka tuende Luka 2. Luka 2:13 14. Shabakado salabagadaba. Aruzalebakatia. Nguvu, hatuwezekani. Sisi si watu wa kuzuiliwa. Sisi si watu wa kuzuiliwa.
Amen.
Nasema sisi si watu wa kuzuiliwa.
Amen.
Angalia sasa kilichofanya Yesu aelewe, kilichofanya utukufu wa Mungu kuonekana siku hiyo kiko katika Luka 2 30, 13 14. Some hiyo.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika,
Mara walikuweko pamoja na huyo malaika. Ukianza 10, Biblia inasema ya kwamba wakati wa Yesu kuzaliwa, kabla Yesu hajaenda kuzaliwa Bethlehemu, Biblia inasema ya kwamba na malaika akatokea wakina nani? Waanjusi waliokuwa wanaenda, akawatokea akawaambia, soma 12.
na hii ndiyo ishara kwenu,
Akawaambia, na hii ndiyo ishara kwenu,
mtamkuta mtoto mchanga
mutamkuta mtoto mchanga
amevikwa nguo za kitoto,
amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la ng'ombe.
amelala katika hori ya ng'ombe.
Bado saa hiyo ni mtoto, lakini kifalme. Aya. Katoto kandoko kamelazwa katika hori la ng'ombe. 13.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika
Mara wakawa pamoja na huyo malaika.
wingi wa jeshi la mbinguni
Wakiwa pale hawajaona Yesu, lakini wakiwa pale wanaongeleshwa na malaika. Biblia inaniambia kwamba wingi wa jeshi la mbinguni, wingi la jeshi la mbinguni likashuka. Hawajaona katoto, hawajaona hako katoto, lakini wingi la jeshi la mbinguni likashuka. Wingi la jeshi la mbinguni likawashukia, na hawajamuona tu, hawajamuona Yesu, lakini wingi la jeshi la mbinguni likashuka.
wakimsifu, wakimsifu,
Wakimsifu. Ngoja ngoja, wingi la jeshi la mbinguni limeshika, limeshuka, lakini inafanya nini?
wakimsifu, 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 wakimsifu,
Lakini inafanya nini? Lakini inafanya nini? Nasema inafanya nini? Sisikii nasema inafanya nini?
wakimsifu,
Sisikii nasema ilikuwa inafanya nini? Wakisifu Mungu, wanasifu katoto. Wanasifu kakiwa katoto, yaani ni katoto kadogo, lakini wingu. Hey. Unaambiwa ucheze Mungu, cheza, una taratibu. Usiharibu wimbo, umeenda climax, uko hapo. Yaani kile kitu kinaonyesha unasifu ni. Hey! Tutoke katika hiyo hali. Kama jeshi ya mbinguni linaweza kusifu kwa ajili ya mtoto kuzaliwa kwake, mimi ni nani mbele za Bwana? Akatubasalate. Yaani Yesu akiwa katoto, jeshi la mbinguni likaachiliwa, na lilipoachiliwa haikuachiliwa katika vita, iliachiliwa lilete sifa.
wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe, atukuzwe Mungu juu mbinguni, Mungu juu mbinguni,
Wakisifu Mungu na kusema atukuzwe, atukuzwe nani? Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani, iwe amani kwa watu wote walioathiriwa.
na duniani iwe amani, iwe amani kwa watu wote waliowaridhia.
Anasema itukuzwe Mungu juu mbinguni na hata duniani kuwe na amani. Natangaza kutakuwa na amani. Natangaza kutakuwa na amani. Natangaza NTC itakuwa na amani. Nasema amani inashuka. Walitangaza mwisho wetu, sasa amani inakuja. Mtu anisaidie, mtu anisaidie, amani inakuja. Nasema mtu anisaidie, amani inakuja. Unahitaji nini mbele za Bwana? Ni nini unahitaji kwake? Kama sio amani unahitaji nini? Kama amani ya Mungu isipokuwa na wewe utahangaika. Amani ya Mungu isipokuwa na wewe baba utahangaika, mama utahangaika, kijana utahangaika. Ni wakati wa kumwambia Bwana, amani, amani, amani ishuke katika familia yangu, amani ishuke kwangu. Tunakataa kuwa vimbao, kataa kuwa kimbao ya shetani, kataa kuwa kimbao ya shetani, kataa kuwa lango la shetani. Hatuwezi kuweka vibao tutangazie injili ya shetani. Kimbao, mimi ni mgonjwa, mimi nililaaniwa, mimi siwezi, mimi ni shida tu, mimi ni hii. Yaani wewe umekuwa kibao, kibao ya kutangaza mambo ambayo ya kushindwa kila siku. Chochote unaonena ni kushindwa. Chochote kinatoka katika mdomo wako ni kushindwa. Chochote kinatoka katika kinywa chako ni haifai, haiwezekani, hii haitafaulu, hii itafanyika, haiwezekani, asitasonga, sitaendelea, naona kutoendelea, naona usiku naona nyoka, usiku naona vitu vikiniandama, ndoto unaota ni za kushindwa, ni za unakimbizwa na panya usiku, panya inakukimbiza, unapiga nduru, panya inaku. Watu wengine, kuna watu wengine wanasikula, wewe unakimbizwa na panya. Siavu ukiona kwa nyumba nimerogwa, siavu tu. Siavu kuona kwa nyumba, ukiona siavu zimezunguka nyumba, wasema kumekutwa, wameleta uchawi, wameleta uchawi. Yaani ukiona siavu unaona uchawi. Nakataa. Sema nakataa. Nasema nakataa. Sisi hatuzuiliwi tena. Sisi si watu wa kuzuiwa tena. Sisi si watu wa kuzuiwa tena. Nasema tunakataa kuwa kibao ya shetani. Hatuwezi kuishi maisha haya ya kushinda, ya kuhangaishwa, ya kuteswa, ya kuburushwa. Au kwa nini? Haiwezekani. Wakati umefika kama LTC tukatae vitu vingine, tukatae mambo mengine. Sisi tuna uwezo wa kukataa kama familia. Wacheni waambie, baba yetu juzi hii wiki ametufunza jambo. Ayubu 1:7-2:1. Wana walipoitwa mkutano, kawa na mkutano mbinguni na wana wakaitwa. Shetani pia akahudhuria. So shetani huwa anahudhuria hata mikutano ya Mungu. Wacha kudanganywa na injili ambazo hazieleweki. Shetani pia hudhuria. Na alipohudhuria Ayubu hakuweko. Mkutano kafanywa na akaruhusiwa na Mungu. Ayubu hakuambiwa nimeruhusu shetani. Ayubu ukisoma hapo mbele unaanza kuona asubuhi moja, kufika asubuhi moja tu mali kaanza pa hii pa hii pa hii ka hii, ikaenda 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 mpaka watoto akabaki bila kitu asubuhi moja.
Kwa hapo unaambia, unasema pasa wataniombea. Kusimama hapa kunena neno inahitaji maombi, inahitaji mtu amekaa katika uwepo wa Bwana. Maana unaweza kuwa ukihubiri hapa, kuna mchawi ameketi pale anarusha kombora kwa mtumishi wa Mungu unayetegemea kuombea, unayetegemea maombi yake. Lakini tukiunganika katika maombi, niombe na wewe uombe, hakuna mchawi atazunguka katika maisha yetu. Hakuna uovu utatendeka katika nyumba zetu. Hakuna uovu utafanyika katika watoto wetu, maana tutawasechua. Maana we have unity. Unity katika familia. Mboma ikiwa na amani, Mungu anaamuru baraka. Nasema nyumba ikiwa na amani, Mungu amuru baraka. Nataka hii nyumba, ni ombi langu, hii nyumba ikapata amani. Na tutapata amani tutakapoumwa kuunganika. Zote tuwe wanafunzi wa Kristo, zote tuwe wanafunzi wa Baba, tuwe wanafunzi wa Yesu. Tuunganika pamoja, tutembee pamoja, tunene sauti moja, tutafakari pamoja, tufanye sifa na maabudu pamoja, tumuinue Mungu. Na Mungu atakapoona hayo, shetani akija akisema nataka wanyamazishwe hawa, Yesu atakuwa na sauti ya kusema hawa wakinyamaza mawe yatanitukuza. Lakini najua huwezi kunyamaza, maana wanajua, wanajua. Sema ninajua, kwa maana tunajua Mwokozi wetu yuaishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Umemaliza mstari. Haleluya. Hata turudi mahali tulikuwa tumesoma mstari wa mwisho 40. 1940.
Akajibu akasema,
Shalabakatolaba.
akajibu
Akajibu Yesu. Yesu akajibu akasema, nawaambia, nawaambia nyinyi, hawa wakinyamaza, hawa wakinyamaza, mawe, mawe yatapiga kelele.
akasema, nawaambia, nawaambia ninyi, wakinyamaza hao, wakinyamaza hao, mawe, mawe tapiga kelele.
Ili neno likaunganika. Yesu alipofika Mzaituni akaangalia, na katika hilo mati shetani akajidhihirisha. Yesu akaangalia, kabla sijazaliwa jeshi, kulikuwa na jeshi iliyoniabudu mimi, iliyonitukuza. Kama walinitukuza nikiwa bado mtoto mchanga, je, inawezekanaje wakatai kunitukuza leo? Namalizia, nataka kumalizia, ati shetani anakataa. Yesu anataka kumalizia Mizeituni sasa, anaingia katika, anaingia, anaanza, anataka kumalizia sala, kumalizia, anaiona. Alafu pepo inasema nyamazisha hawa. Nafasi yetu ya kunyamazishwa imeisha. Hakuna. Sema hakuna tena. Hakuna tena kunyamazishwa. Ninakataa kunyamazishwa. Yaweza kuwa mimi ndio niko katika upeo, lakini wewe hujafika. Wacha nijihubirie, maana naweza kuwa nasema nakataa, kumbe wewe unakubaliana nao. Naweza kuwa umekubaliana nao. Naweza kuwa wamekupatia lullaby, umewekwa masaji wako, naambiwa yes, yes. Kataa. Nasema kataa. Kataa kunyamazishwa. Sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki. Nasema sisi hatuzuiliki.
Utaenda mbali, nasema utaenda mbali. Mwisho wako ni mzuri, uko na mwisho mwema. Tutamalizia vizuri, tunamalizia vizuri. Nimekuja kukuambia tunamalizia vizuri, maana mwisho wetu uko na Bwana, mwisho wetu uko na Bwana. Bwana aliyekuita, Bwana aliyekuokoa anajua tumaini lako, anajua unahitaji nini, anajua ni nini unapitia, anajua kila kitu unayepitia. Mwambie Bwana asante, maana mwisho wangu ni mzuri. Asante Yesu, maana ninaenda kumalizia vizuri. Jina la Bwana litukuzwe na Mungu awabariki.